Naam, mambo vipi shabiki, karibu tena, tunaendelea kujuzana yale ambayo na kiki na kutrendi kufuatia katika mtandao yako pendwa kabisa ya kijamii. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, baki hapa, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, lakini pia utagusa alama kengele na kuupitwi na kila story na update zote ambazo zinakuwa zinajiri katika mtandao yako pendwa kabisa ya kijamii. Moja kati ya story gumzo ambazo zimeweza kutrendi kufuatia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ukaribu ambao umeweza kurudi kwa mara nyingine tena baina ya Stephane Aziz Ki pamoja na Queen kutoka Tanzania. Hapa namzungumzia Hamisa Mobetto ambaye ameweza kushika vichwa vya habari kwa siku ya leo mara baada ya picha kuweza kutrend ambayo inamuonyesha akiwa na player ambaye anafuatiliwa kwa muda mrefu sana toka ambapo ameweza kujiunga na klabu ya Young Africa. Hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki. Lakini pia miongoni mwa kitu ambacho kimeweza kustaajabisha watu mara baada ya picha hii kuweza kusambaa kwenye baadhi ya peji mbalimbali za umbea, watu wameweza kushare na kuanza kuongelea kitu ambacho kimekwenda kutokea mara baada ya ukaribu kuweza kurudi tena. Tumeweza kuona ukimya kwa muda mrefu mara baada ya ligi kuweza kuanza, kwa hivyo ni lazima kila mchezaji aweze kurudi kambini, na ndio maana zile gumzo mbalimbali tumeona zikiwa zimekomea njiani. Tujaweza kuona yale mabata ambayo ameweza kuyala Hamisa na Aziz, zile safari za Zanzibar, lakini pia mitoko ya hapa na pale. Lakini kufuatia hili limeweza kustajabisha watu na watu kujiuliza ya kwamba bado penzi hili lipo ama ndio kiki tu ambazo Hamisa kila siku amekuwa akizitengeneza. Miongoni mwa kitu kikubwa ambacho Hamisa Mobetto aliwahi kuzungumza katika mitandao ya kijamii ni kwamba upendo wake hauchagui. Yeye mtu akimpenda basi inabidi sisi tuweze kuelewa ni nini ambacho anamaanisha. Kwa hiyo tusimchagulie mtu wa kudate naye, lakini pia hataki kuchaguliwa mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano. Hamisa Mobetto mpaka hivi sasa imeweza kutimia miezi kadhaa toka ameweza kuwa karibu na Aziz Ki. Safari yake ya nje ya nchi iliweza kufanya watu wengi kustajabisha mara baada ya kule kuweza kuwa karibu zaidi na wanaume ambao tumeweza kuona picha zao katika Instagram yake akiposti, lakini pia na tumeweza kuona comment ya Aziz Ki ambayo iliweza kuzua gumzo, watu wengi wakasema ya kwamba tayari penzi hili limekufa. Lakini kufuatia hili limeweza kuibua mengi, limeweza kufanya yote yaweze kusahaulika, na hata hivyo tumeweza kuona kwenye akaunti ya Snapchat ya Hamisa Mobetto picha hii ndipo alipoweza kuiachia, na picha hii kuja kutrendi sana Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter. Lakini Hamisa Mobetto bado anazidi kukazia na kusema ya kwamba yeye mahusiano yake bado yataendelea kuwepo baina yake yeye pamoja na star player, lakini pia ni mtu ambaye kwa sasa hivi anafuatiliwa zaidi Stephane Aziz Ki. Mara baada ya hili basi umaarufu wake umezidi kuongezeka zaidi, na Hamisa Mobetto anazidi kutujuza ya kwamba yeye ni mwanamke ambaye anahitaji kuweza kuwa karibu na mwanaume, anahitaji mume, lakini pia anahitaji mtu ambaye atakuwa anampenda. Kwa hiyo kitu kikubwa ndio hicho ambacho kimeweza kutrend zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Picha hii unaweza kuikuta kwa Hamisa kwenye Instagram yake, kwenye Snapchat, na mara baada ya kuweza kuiposti basi comment zimekuwa ni nyingi zaidi ya comment 1000 ndani ya lisali moja. Hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu tumeweza kuona mastaa wetu wakiwa wanafanya vitu, lakini ile attention imekuwa sio kama hii ambayo tunaiona kwa Hamisa Mobetto mara baada ya kuweza kuachia picha na watu wengi kuweza kuishambulia na kuweza kuishare katika baadhi ya page. Comment ni nyingi, lakini comment ni za mastaa wengi ambao wameweza kumpongeza Hamisa Mobetto, akiwemo Aunty Ezekiel ameweza kumpongeza sana Hamisa kwa kuweza kuwa na moyo mgumu, moyo wa chuma, kwa kuweza kuvumilia maneno yote ambayo ameweza kusemwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuwa karibu na Aziz Ki. Kumbukwe ya kwamba Hamisa Mobetto amekwisha kupita na mastaa mbalimbali. Kwa hivyo mashabiki wameweza kuchukulia swala lile kama Hamisa ni mtu ambaye anapenda kiki na ndio maana ameweza kuwa karibu na Aziz Ki. Kwa nini asingeweza kuwa karibu na wanaume wengine ambao sisi hatuwafahamu? Kwa hivyo watu wamekuwa wakiliongelea hili swala kwamba Hamisa anapenda sana mastaa, yani anapenda kuwa karibu na watu ma celebrity, watu ambao wanafahamika. Kwa hivyo watu wamekuwa na comment kama hizo katika hichi kipindi ambacho Hamisa amekuwa katika mahusiano na mastaa wakubwa. Kevin Sowax ilikuwa hivyo, na inafahamika kabisa Kevin Sowax ni mfanyabiashara mkubwa ambaye kwa nchini kwao huko Guinea ni mfanyabiashara mkubwa sana na ni mtu famous, lakini hakuweza kubahatika sana kujulikana na watu wengi kama wengine ambavyo tunawafahamu. Lakini ifahamike kwamba Bongo ndio nchi pekee ambayo inaweza kukupa connection wewe ukawa maarufu, lakini pia ukawa star, ukiwa karibu na mastaa zaidi ambao hawa sisi tumekuwa tukiwaona kila siku. Comment nyingine ambayo nimeweza kuiona ni hii hapa ya Eileen Woya, anasema kwamba kuwa na moyo mgumu dada, kwa sababu mitandaoni kuna mambo mengi na siri nyingi ambazo watu wanazijua kuhusu wewe ni nyingi zaidi. Kwa hivyo inabidi kuwa na moyo mgumu. Ni komenti ya Irene Uwoya ambayo aliweza kuiachia katika posti ya Hamisa MOBETTO. Mwingine huyu ni msemaji anaitwa Ali Kamwe ameandika kwamba shemeji nakupenda sana. Yeye maneno yake ni machache, ameamua kuandika hivyo kwa ajili ya kuweza kutolea pongezi swala ambalo Hamisa tumeweza kumuona akiweza kulikamilisha kwa kuweza kuonyesha kwamba amerudiana tena na aliyekuwa mpenzi wake AZIZ KI. Mapenzi yamekuwa mubashara kwa sababu watu wengi tumekuwa tukitamani kuweza kumuona HAMISA MOBETTO akiwa karibu tena na AZIZ KI kwa sababu ni muda mrefu hatujaweza kuona hizi moment. Kwa hivyo kwa hivi sasa tutaendelea kuyaona mengi ambayo yatajiri baina ya watu hawa wawili. Comment nyingine hii hapa ni ya Jacqueline Wolper anakuambia kwamba acha mvua inyeshe tuone panapovuja. HAMISA MOBETTO, hongera sana. Ameweza kumpongeza kwa kitu ambacho ameamua kukifanya HAMISA MOBETTO kwa kuweza kuwa na moyo wa ujasiri, yote ambayo ameweza kusema na kuweza kuhitaji tena kuwa karibu na AZIZ KI. Mambo ni mpenzi mfuatiliaji wangu kupendwa kabisa wa Big Story hapa pia gusa la kengele na kwa upiti.